Harambee! Wangapi wanaunga mkono kwamba ili kusherehekea vijana Gen Z tarehe 25 itakuwa public holiday? Kwa hiyo mambo ndiyo hayo, hatuna uoga, hatuna chuki na yeyote. Wakati umefika. Yundo ambozi ya Kalonzo no wazie mathanzu ambiozie ya Athi River ukakisie kiuki Athi River na mathanzu. Kwa hivyo sasa ila twasia tuyeteleka ivinda nevikie na ivinda ya Ngai ni eseo tukwatanei na ule tena kipande achukue ID. Nani hapa ambaye hana ID? Kwa sababu ni haki yako kupatiwa kipande. Ukipata kipande uende uchukue kura, because sasa one or the other, hata kama Ruto ameweka makamishna IEBC ambao anaelekea upande wa kwake, safari hii haitawezekana kuiba kura tena, kwa sababu tutahakikisha kila kituo kina competent agents na wao watapeperusha matokeo directly to the presidential tallying center. Wakenya watajua matokeo wakipiga kura leo, matokeo ni kesho, sio ile ya kungojea wiki moja alafu Raila anaibiwa anaanza kusema ameibiwa. Kalonzo ti Raila ong'e wa kura niwombokesie baito alama kwa sasa Kalonzo singe kakwa yolo. Basi mambo ndio hayo. Nikisema Ruto sema one time Ruto, Ruto, Ruto. Na hiyo ndio haki ya wananchi wa Kenya. Ngoja musikie Riggy G, ndugu Riggy G wasalimie. Na kabla hiyo pia nataka niseme asante kwa msimamo, ngojeni, msimamo wa magavana wetu watatu umeleta msisimuko wa ajabu. Mheshimiwa Junior, mgavana wenu, tumpigie makofi. Mheshimiwa Gavana Wavinya, tumpigie makofi. Mheshimiwa Julius Malombe wa Kitui, tumpigie makofi. Huo msimamo wa gavana hawa, na tusemi ati wasiletewe whatever whatever. We are not saying that, but everybody, kila mtu anajua kwao. Kwa hivyo Junior, twakupa heko kwa msimamo na usirudi nyuma. Kana mwasiata baitu nikanange ngiumanza kula Kenya ni manya magavana imakwatite bei kana tio baito gavana oye.